Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, ni kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo tuna mada nzuri sana. Mada ya leo inasema hivi kwamba mwanzoni kabisa mwa Injili ya Yesu Kristo alihubiri kuhusu haya. Lakini wanadamu wengi na Wakristo wengi na watumishi wengi hatutaki kuyagusia haya, na wakati ndo dhamira kubwa kabisa ya Yesu Kristo kuja hapa duniani. Kumbuka, hatufanyi chochote kwa kazi yetu wenyewe au kwa maslahi yetu wenyewe, bali kazi tunazozifanya za kuwafundisha watu ni kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu ili Yesu atukuzwe, lakini kufuata kile ambacho alituelekeza sisi kufanya. Kwa hiyo haya ndo Yesu aliyahubiri mwanzoni kabisa, anaanza huduma, na hayo pia ametuelekeza na sisi watumishi au watu mbalimbali tuyafate ili yaweze kutusaidia kwenye maisha. Kusoma kitabu cha Marko 1 mstari wa 14 anakwambia, hata baada ya Yohana kuitiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu. Mstari wa 15 anakwambia akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Kwa hiyo haya mambo manne Mungu ndo anayehitaji tuyajue, tuyafanyie kazi ili tupate matokeo makubwa na tuweze kumpendeza Yesu na mwisho kwenda mbinguni. Cha kwanza lazima ni wakati umetimia, ni wakati sasa umefika wa mwisho. Tunachohitaji ni kutafuta mafanikio, kumjua Mungu, kuacha dhambi, kuacha mabaya na kuwa tayari kufata sheria ya Mungu. Watu wengi ni Wakristo, lakini Wakristo jina. Tupo tayari kuwa ni kanisani, lakini tunayoyafanya ndugu yangu, hata watu wa dunia afadhali. Unakuta ni mzee wa kanisa anatembea na mtumishi au mwanakwaya anatembea na nabii. Hayo yote tunafanya nini? Kumbuka wakati wa mwisho tunaondoka duniani. Tusipojirudi na kuacha njia zisizompendeza Mungu, ndugu yangu, tutaishi maisha gani? Kumbuka hapa duniani ni sehemu tu ya kupita. Japo tumeumbika tufanikiwe, lakini baadaye lazima tujue kwamba tutapukutika kama majani ya kiangazi. Kwa hiyo tufanikiwe sana, tufate sheria ya Mungu na mwisho tupate kutimiza mapenzi ya Baba yetu wa mbinguni. Cha pili, Yesu alihubiri juu ya ufalme wa Mungu umekaribia, kwamba tujiandae, kwa sababu yeye alisema atakuja kama mwivi, hatujui siku wala saa. Nataka nikuulize dada yangu, kaka yangu, mama yangu, baba yangu unayenisikiliza, bibi yangu, babu yangu, ni kitu gani mpaka leo umeshakiandaa kwa ajili ya utukufu wa Mungu? Je, uko tayari? Mfano leo Mungu amekuja, parapanda ikalia, Yesu na jeshi lake wakashuka. Je, una tiketi ya kwenda mbinguni? Je, una kitu ambacho kinaweza kikupe thamani mbele ya Mungu na kukusamehe na kukupeleka mbinguni? Kujichunguze ndugu yangu, ufalme wa mbinguni umekaribia na muda ndo sasa hivi. Hujaokoka rafiki yangu, okoka. Una dhambi, acha dhambi. Ni mchawi, acha uchawi. Ni mwizi, acha wizi. Una tabia chafu, ni mzinzi, acha, kwa sababu ufalme wa mbinguni umekaribia. Kitu cha tatu, tubu ndugu yangu, tubu, omba rehema, kwa sababu bila kuomba rehema rafiki yangu hauwezi ukafanya chochote hapa duniani. Watu wengi hapa duniani tunaishi maisha tunayoyaitaka, lakini hatujui Mungu anataka nini juu ya maisha yetu. Anakuambia tubuni na kuiamini Injili kwa sababu ufalme wake umekaribia. Tunapotubu tunasamehewa dhambi, tunapotubu tunakuwa wasafi, tunapotubu tunarudi kwenye njia inayompendeza Mungu, tunapotubu tunatangaza rasmi kwamba hatutaki kuharibiwa na shetani. Nne, anataka uamini Injili. Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Injili ndo tiketi ya kukupa matokeo. Ndio maana maandiko anasema kwenye Marko kwamba atakayejitoa kwa ajili ya Injili atapata mara 100 hapa, kisha uzima wa milele. Mtu wa Mungu, rafiki yangu, nataka leo badilika, anza kuamini Injili, anza kuokoka, anza kuacha mabaya, anza kuamini kwamba Yesu Kristo ndo njia pekee. Usiende na misingi ya dini, nenda na misingi ya Yesu mwenyewe. Ishi maisha yanayompendeza Yesu, usiende na mambo ya dini, dini yatakupoteza. Ndio maana Yesu mwenyewe alikuwa anapingana na waandishi na Mafarisayo ambao wanasema ni wanafiki, wanasafisha kikombe nje lakini ndani kuna uvundo. Leo badilika rafiki yangu, usitake kujionesha nje ni mtu unasali, unaomba, unafunga, lakini kumbe moyo wako Ni mchafu. Chunguza moyo wako, safisha moyo wako, uweke kwa Yesu, mwamini, ndipo maisha yako na njia zako zitathibitika na mwisho kufanikiwa sana na kuja kwenda mbinguni Christ. Nawapenda sana, nawaombea Mungu awape neema ya kumjua na kumpenda Yesu kuliko kitu chochote na kufata sheria yake. Mungu akulinde na kubariki katika jina la Yesu. Una maombi 12, usiache kututuma kwa njia ya WhatsApp au message ya kawaida, tunayaombea kila wakati. Mungu atakutendea na kujibu Christ. Lakini pia mtu wa Mungu usiache, tuna vitabu sasa viko sokoni vya imani, tutakutumia kokote kule uliko duniani na utafanikiwa Christ. Mungu akulinda, kubariki, akufanikishe, akufungulie marango na kukubariki Christ katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.